Right, ipo hivi mara tu baada ya mrembo na mwanamitindo Hamisa Mobetto kuamua kumtambulisha hadharani mpenzi wake wa haja, mwanaume ambaye anadai anakwenda kumwoa muda si mrefu. Basi gumzo limekuwa haswa kwenye mitandao ya kijamii na limemfanya mpaka Juma Lokole ametia neno kwenye kile ambacho Hamisa Mobetto amekifunguka na amemnanga kinomanoma cause hajaamini kama kweli finally Hamisa Mobetto amepata mtu sahihi na ameamua kumtambulisha. Kama unavyoona hapo, Hamisa alishare kwenye Snapchat yake akasema, "See the boy I want to marry," na akiwa na maana kwamba muoneni mwanaume ambaye nataka nioe. Sasa ni kitu ambacho kimezua gumzo hasa baada ya kuingia huko kwenye mitandao ya Instagram, watu wakaanza kukizungumzia wakisema lo, finally Hamisa Mobetto kapata mtu, na yamekuwa mengi sana. Sasa kuna moja ya peji ambayo imeweza kuposti kuhusiana na hii habari ikaandika Hamisa Mobetto kapata mtu, na Juma Lokole akawa moja kati ya watu ambao alipita hapo akatia neno kwa kuwa anamjua sijui vizuri sana Hamisa Mobetto, akasema hawezekani kabisa Hamisa Mobetto kuwa na mtu kama huyo. Of course comment ya Juma Lokole imekuwa gumzo, na hilo limehappen baada ya hiyo page kuandika Hamisa Mobetto leo amemtangaza mpenzi wake mpya kwa kumposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Swipe, yani kuswipe ili kuweza kumuona huyo mpenzi wake, lakini pia amesisitiza na kusema huyu ndio mwanaume anayetaka muoe awe mumewe rasmi. Sasa Juma Lokole unaiona komenti yake hapo, alipita na kusema thubutu yake, akaweka emoji zile za kucheka kwa wingi sana, akiwa na uhakika kabisa kwamba abadan, hata iwe vipi, Hamisa Mobetto hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu kama huyo. Of course watu wengi wakaanza kumporomoshia maneno ya hapa na pale Juma Lokole, wakimwambia kwa nini anakanusha, kwani yeye anaishi na Hamisa Mobetto ama yeye anamjua sana Hamisa Mobetto kuliko anavyojijua yeye, huku wengine wakienda viral na kumwambia wivu utamuua na huwa anamuonea sana wivu Hamisa Mobetto. Of course watu wengi wamekuwa wakiona design fulani kama hampendi Hamisa Mobetto cause mostly kwenye vitu vya Hamisa Mobetto huwa yupo negative sana na mara chache sana anapokuwa positive, na ndio maana watu wengi humporomoshia maneno hata pale anapoamua kumsifia Hamisa Mobetto. Sasa yeye kakataa akasema haiwezekani kabisa jamaa kuwa mtu wa Hamisa Mobetto, na anaona kabisa Hamisa anafanya propaganda na kutafuta tu kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Mind you, siku kadhaa zilizopita Hamisa Mobetto alifunguka na kuelezea kabisa kwamba finally kampata mwanaume ambaye anaona ndio mwanaume wa maisha yake, na aliongea vitu vingi sana ambavyo pia Juma Lokole alivi protest ama kuvipinga akiamini kabisa Hamisa anafanya propaganda. Anyway, kwa ambao hamkuona alichokifunguka Hamisa Mobetto, kwa ufupi sana na kusogezea kile alichokisema siku hiyo.
I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest of my life with for the first time. Not actually for the first time, but like in a very long time, I have nimepata mtu ambaye tunaongea lugha moja, like we speak the same language and everything's just so easy with him. Everything's just so perfect. Too good to be true, but I want to marry him. I want to marry my man. Yo, I want to like cook for him. Like kumpikia, kuandalia nguo aende kazini. Should I wake up? Is this a dream? If it is, somebody pinch me. So I know. I want to marry him. But don't tell him, okay? It's a secret. Anyways, I'm back. Okay, no, I didn't go anywhere, but I'm here. So, and I'm not tipsy or drunk. I'm just happy. I'm like in love. I think I'm in love. I think I can feel it. And yani mahusiano yenyewe mapenzi yenyewe sio mapya ya muda mrefu tu, lakini I want this one person, just this one person, just this. Uba, uba. I want to, I don't know, maybe I should get Nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, anaongea vizuri, ana tabia njema, anaongea vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Kitu kimoja wapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakapokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband, and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, "Ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu," ama "Hebu subiri nishauriane na mke wangu," ama "Hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu, mwambieni tuone kama atasemaje." That's like one of the things I'm waiting for. So guys, I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest ya muda mrefu tu, lakini I want this one person, just this one person, just this. Uba huba. I want to, I don't know, maybe I should get, si nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto kijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, anaongea vizuri, ana tabia njema, anaongea vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Kitu kimoja wapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakapokuwa tayari nimeshaolewa. Okay, so I'm like, I have a husband, and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au labda sijui nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, "Ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu," ama "Hebu subiri nishauriane na mke wangu," ama "Hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu, mwambieni tuone kama atasemaje." That's like one of the things I'm waiting for. So guys, I have finally gotten a man that I feel like this is the one. I feel like this is one. Okay, I feel like this is the person that I want to spend the rest.